Karibu sana katika sehemu ya 44 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Yasinta Waniliza. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni Bwana Lovi Pius Kijogoo anayepatikana kwa simu nambari 0757 238304 na kusimuliwa kwako na mimi Felix Mwenda. Simulizi hii imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment wanaopatikana kwa simu nambari 0712 505163. Lakini pia unaweza kuipata simulizi hii na nyinginezo nyingi zinazoandaliwa na Simulizi Mix Entertainment kwa kudownload application ya Simulizi Mix Play Store bure kabisa, au kwa kutembelea na kusubscribe katika YouTube channel zetu za Simulizi Mix pamoja na ile ya Simulizi Mix in One. Lakini pia usisahau kabisa kutufollow katika Instagram page yetu ya Simulizi Mix. Sehemu ya 43 tulisha pale ambapo baada ya Richard kuyatafakari yale maneno katika Biblia, usingizi ulimchukua akajikuta amesinzia. Je, nini kitaendelea? Kwa hayo pamoja na mengine mengi, basi ungana nami katika sehemu hii ya 44. Jua lilichomoza kwa haraka zaidi kadri masaa yalivyotimia na kulifanya jua hilo ling'ae. Maisha yalizidi kuendelea. Ndipo yule kijana alimbeba Richard na kumweka nje ili apate mwanga wa jua ambao ulikuwa ni muhimu sana hasa katika maradhi ya Richard. Akiwa amekaa pale nje peke yake huku akiwa ameinamisha kichwa chake, alikuwa akiushangaa sana muonekano wake ule mpya, yani kawa kama mtoto, na hata tabasamu lake pia halikuwepo kabisa. Sura yake imekuwa na muonekano wa majonzi siku zote mpaka mauti yake yatakapomfika. Richard alianza kuitafakari ile ndoto aliyoiota usiku kwamba, jamani, mke wangu Yasinta, mama Justina wangu, roho inaniuma sana, nahisi uko uliko unateseka na kuna magumu mengi sana unapitia. Uko wapi mke wangu? Ni muda mrefu sana tujaongea, japo sijui kama awamu hii ukiniona utaniacha nikiwa hai. Baada ya Richard kumaliza kuitafakari ndoto ile, alibaki akibubujikwa na machozi kwa wingi sana. Baada ya mwaka mmoja na nusu kupita pasipo Richard kuonana na Yasinta tena, maisha ya Richard yaliendelea kama kawaida akiwa mlemavu. Pindi alipokuwa akimkumbuka Yasinta tu, basi kilichofuatiwa ilikuwa ni kutokwa na machozi yaliyobeba ishara ya maumivu makali sana. Kupenda ni sawa na donda ndugu. Usiombe ukapenda usipopendwa, utakuwa wa kulia kila siku na kuyachukia mahusiano kabisa. Ilikuwa ni siku ya Ijumaa mida ya saa 10 kamili za jioni. Richard alikuwa yuko ndani akizungumza na yule kijana anayeishi naye, lakini ghafla walishitushwa na sauti za watu wakisema kwamba ndio hapo dada nyumbani kwa Richard, ngoja tukuingize mpaka ndani, maana hata kutembea huwezi. Richard akiwa bado anajiuliza ni nini kinachoendelea, kumbe tayari watu walikuwa wanakajibu kumeshaingia ndani, kisha wakasema, tumewaleteni mtu wenu huyu hapa, sisi tunaondoka. Ndipo yule dada akaanza kulia kwa uchungu sana pale ndani. Ndipo Richard akauliza, mbona sauti kama ni ya Yasinta mke wangu? Yule kijana akajibu kwamba hata hujakosea, ndiye mwenyewe. Richard alishangaa sana, machozi yakaanza kumchuruzika. Alijua kwamba Yasinta kaja kumtoa roho kabisa. Yasinta aliendelea kulia mpaka sauti ilikwama, kwa sababu hata kutembea hawezi. Kufika pale tu alikuja akiwa amebebwa. Yasinta alianza kumwambia Richard, nisamehe sana Richard, mume wangu, sistahili kuendelea kuishi tena katika ulimwengu huu. Nimeumia sana Richard, nimeteswa sana Richard, nimedhalilishwa sana kwa kipindi cha mwaka mmoja na nusu Richard. Nimekumbuka sana upendo wako pamoja na huruma yako.
Lakini huko nilipokuwa niliishi kama mnyama, tena nafuu hata ya mnyama. Walinifanya kila kitu walichokuwa wanajisikia wale Waarabu. Jamani, jamani, Yasinta, mimi sina thamani tena ya kuendelea kuishi katika dunia. Bibi wa kufa leo au kesho tu, Richard. Nilikutafuta sana Richard wangu, lakini sikukupata kwa wakati ule. Nilikuita sana, lakini ulikuwa mbali, sauti haikufika ulipokuwa Richard. Leo tena niko mbele yako, naomba nikifa unizike kama mkeo. Nimeugua sana pasipo msaada wa aina yoyote ile. Walichonifanyia wale Waarabu haifai hata kusimulia, mume wangu. Yasinta alishindwa kuendelea kusimulia. Alisikika akilia kwa uchungu sana. Yaani alikuwa amekonda akawa kama mtoto mdogo, hata kutembea alikuwa hawezi. Miguu yote pamoja na mwili vilikuwa vimepooza. Ama kweli Richard ana moyo wa pekee sana katika dunia, kwa sababu na yeye uvumilivu ulimshinda. Akaanza kulia huku akisema, jamani, mke wangu, umepatwa na nini? Hebu nieleze ni nani kakutesa kiasi hicho jamani? Natamani maumivu yako niyapate bibi. Ulinitesa sana mke wangu, wewe ndio ukanifanya niwe katika hali hii ya huzuni ya milele, lakini mimi sipendi uteseke Yasinta. Yasinta alipoteza fahamu kutokana na maumivu kuwa makali sana, na kila alipokuwa akimtazama Richard, nafsi yake ilimsuta na kuruhusu machozi yaendelee kumbubujika pasipo kukoma. Mateso aliyoyapata yalikuwa ni makali sana, kisa ilikuwa ni tamaa ya pesa. Yasinta fahamu zilirejea, ila aliendelea kulia huku akiwa na hema kwa fujo sana. Aliendelea kuelezea aliyomsibu. Jamani Richard, ungekuwa unaona ungenitazama jinsi nilivyobaki gofu la mtu. Yaani naonekana kama fremu ya mtu, mabega yamenianguka kama mkongwe. Richard, najuta kwa yote niliyokufanyia. Huwezi kuamini nilivyokonda na kuonekana mabaki ya mtu, nimebaki mifupa tu Richard. Walichonifanyia wale Waarabu na kijutia mpaka leo. Niligeuka kuwa mtumwa wa ngono kwao Richard. Najuta bibi, acha nilie Richard. Richard alipenda ila sikutambua thamani ya pendo lake. Leo hii nanuka, natoa harufu isiyokuwa na kawaida kabisa Richard. Yule Mwarabu katili alikuwa akinichapa kwa waya wa umeme. Alitumia mwili wangu kujipatia pesa. Kwa siku nilikuwa nalala na wanaume 20 Richard. Jamani, nilikuwa naumia sana. Nililia sana pasipo kupata msaada Richard. Yaani yule Mwarabu alinitenda kinyume cha maumbile. Kila siku ndio ilikuwa mchezo yake Richard. Nimeteseka sana. Majuto ni mjukuu, leo najuta. Mwarabu yule alikuwa akinifanyisha mapenzi na mbwa wake Richard. Niliugulia kilio cha kwiki. Nilikuwa nalia sana. Nilikuwa naumia sana Richard. Na hata kama nikiwa kwenye siku zangu, Mwarabu yule alitumia nguvu kufanya tendo la ndoa na mimi. Hata kama nilikuwa kwenye siku zangu Richard. Yasinta hatimaye aliongeza kasi ya kulia huku akiwa anasema kwa shida sana. Sitasahau siku ambayo Mwarabu yule alileta rafiki zake, waliniingilia hata sehemu zangu za siri kwa fujo sana mpaka nilipoteza fahamu Richard. Naweza sema kama walinibaka tu. Jamani Richard, kwa maumivu haya ninayoyapata huko, nakitamani kifo ili nikapumzike. Sistahili kabisa kusamehewa kwa unyama niliyokufanyia Richard. Kama kweli dunia imeamua kunifunza kwa njia hii, imeniodea. Imeniodea Richard.
Ni adhabu kali mno. Dunia imenipa adhabu kali sana Richard. Hapa nilipo natoa harufu kali sana, yaani haja kubwa, haja ndogo kwangu zinatoka wakati wowote tu, sina uwezo wa kuzizuia. Jamani, jamani Yasinta mimi, dunia nione huruma, nisamehe sana dunia. Dunia niruhusu nizaliwe upya, nirudi katika hali yangu ya utoto. Nateseka, nateseka sana dunia. Wanawake wenzangu, najua mlinichukia sana, wengine mliniita mimi shetani. Wanawake wenzangu wengine mliniita mimi mchawi au malaya. Majina yote nimeyakubali. Nahitaji mnihurumie. Tazameni ninavyokota, sio Yasinta yule wa zamani. Leo hii nanukia kifo, siwezi kufanya kitu chochote kile mpaka mtu anibebe. Naomba nife kifo chema, japo sistahili kusamehewa. Naombeni msamehe wanawake wenzangu, naomba. Naam. Na huo ndio mwisho wa sehemu hii ya 44 ya simulizi hii nzuri itwayo Yasinta WANILIZA. Je, nini kitaendelea? Kwa hayo pamoja na mengine mengi, basi usikose kuungana nami katika sehemu ijayo ambayo itakuwa ni sehemu ya 45 ya simulizi hii nzuri itwayo Yasinta WANILIZA. Lakini pia kumbuka kusubscribe katika YouTube channel zetu za Simulizi Mix pamoja na ili ya Simulizi Mix 5 in 1.